Wagombea viti vya ubunge katika chaguzi ndogo za Juja na Bonchari na kile cha useneta katika kaunti ya Garissa wanatarajiwa kuwasilisha vyeti vyao vya uteuzi katika afisi za tume ya IEBC kati ya tarehe 29 na 30 mwezi huu. Tayari vyama mbalimbali vya kisiasa vimezindua wagombea wao tayari kwa uchaguzi hizo mdogo, ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU vikiahidi kukiunga mkono Jubilee kwenye chaguzi hizo. Patroba Ojwang ana taarifa hizi kwa ukamilifu.
Chama cha Jubilee kimeungwa mkono katika chaguzi ndogo za Juja, Bonchari na Garissa zinazotarajiwa kufanyika Mei 18 mwaka huu. Vyama vya kisiasa vya ANC, Wiper, Ford Kenya na KANU havitawasilisha waaniaji wa ubunge Bonchari na Juja na useneta Garissa na badala yake kuunga mkono Jubilee kufuatia muungano wa kisiasa uliozinduliwa Alhamisi wiki hii na vyama husika. Jubilee kiliwapa vyeti vya uteuzi Abdul Kadir Haji, mwanawe aliyekuwa seneta wa Garissa Yusuf Haji, kuwania useneta, huku mbunge wa zamani Zebedeo Opore na Susan Waititu wakipewa vyeti ili kuwania ubunge Bonchari na Juja mtawalia. Chama cha UDA kinachohusishwa naye naibu wa rais William Ruto nacho kilimzindua Beatrice Bitutu kuwania ubunge Bonchari, huku chama cha United Green Movement UGM kikimzindua mwakilishi wa akina mama wa zamani katika kaunti ya Kisii Mary Sally Kerera kuwania kiti hicho.
So I'll just take your certificate.
ODM nacho kilimpa tiketi aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa EPRA Pavel Oimeke kupeperusha bendera yake Bonchari. Wagombea hao wanatarajiwa kuwasilisha vyeti hivyo kwa tume ya IEBC kati ya tarehe 29 na 30 mwezi huu wa Machi, kabla kampeni za moja kwa moja. Patroba Ojwang, Dira ya Hope TV.